Kwa jina naitwa Melania Filipo, nimetokea Ulasidi.
Ndio. Ndio.
Nilikuwa nasumbuliwa na miguu muda mrefu sana, kama ni miaka 4.
Miaka 4.
Ndio.
Ehe.
Sasa nikikaa, yani na kulala kwangu inakuwa ni shida, utafikiria na misumari kama inchi moja hivi mwilini mpaka kwenye miguu, kuanzia kwenye nyonga.
Eh. Mm.
Yani kulala kwangu ilikuwa ni shida.
Mm.
Nikitaka kulala ubavuni, nachukua mto naweka katikati ya miguu niweze kuunganisha miguu nilale ubavuni.
Mm. Kwa miaka mingapi?
Miaka 4.
Kamata hapo, miaka mingapi?
Miaka 4.
Ehe.
Kwa hiyo nataabika hivyo bila kumeza Diclopa, Vivian sijaweza kulala.
Amen.
Kutoka kwangu na meza Vivian niweze kutoka.
Mm.
Kwa hiyo ni muda mrefu sana nikiteseka na kunywa dawa za Kimasai.
Mm.
Yaani dawa zote nimeacha tu, labda sijui niseme nimeacha nini, labda nimeacha mavi, hata wangeniambia kula mavi ningekula kwa shida niliyopata.
Ehe. Amen.
Nimesahau kitu kimoja, kuna dawa za asili nilipewa na ndugu yangu, ni simti tu kwenye chupa nikafungua nikawa nakunywa.
Eh. Eh. Eh.
Imeandikwa bibi.
Bi?
Imeandikwa bibi.
Uwe hai.
Kwa hiyo yani ile dawa ina masharti mpaka yani nilikuwa naumia.
Haya.
Hata juzi nilipokuja niliacha Ijumaa kunywa, wakati nakuja Jumamosi huko.
Eh. Eh.
Yani hiyo dawa inatakiwa uweke kwenye giza, haitakiwi mwanga wa umeme, na wakati unapomimina haitakiwi hata umulike na tochi ya simu, inatakiwa mimine gizani, sehemu ya kuweka gizani.
Eh. Wacha. Asante. Eh.
Sasa giza nikimimina tu kwenye kimfuniko hivi, natakiwa umimine, inamwagika.
Inamwagika.
Nasema sasa mbona inamwagika, giza huoni? Basi na kunywa kwenyewe haitakiwi ugusishe ulimi, inatakiwa upanue mdomo alafu mimine kabisa hivi.
Eh. Mungu wangu. Wacha.
Sasa sielewi ni maji ya nini, yaani sielewi ni.
Umekuwa kuku.
Basi kuna siku moja kijana mmoja akaniletea kipeperushi ya matangazo ya mkutano, ilikuwa ya tarehe 25.
Mm.
Amekuja akaniambia, Mama Filipo, chukua hii peperushi usome, huenda labda Mungu anaweza kukuonekania huko. Nikamwambia hebu lete.
Mm.
Amenipa, nimesoma. Basi jioni ilipofika, siku kawia, naona kama ni kitu cha thamani nimeona.
Amen.
Kweli nikaja hapa, wamenipokea.
Mm. Mm.
Nilipokuja hata kuruka pale ilikuwa ni shida. Yaani utafikira ni mtoto anayetembea, aliyeanza kutembea hatua zangu.
Mm.
Na jinsi ninavyotembea, yaani natembea kwa kuangalia kwa sababu miguuni sina balance.
Asante.
Nikijikwaa tu naenda moja kwa moja.
Asante.
Nikaingia hapa.
Mm. Usilie sasa. Mm-hmm. Mm.
Yaani nikamshukuru Mungu mpaka na leo nimelala. Usingizi kwangu ilikuwa ni shida. Kwa hiyo yani nalala usingizi kama mtoto mdogo.
Mm. Amen. Amen. Mm.
Amina. Kwa hiyo nilivyoenda kulala nimelala vizuri.
Mm.
Nilikuwa hata siwezi kutembea.
Yesu makofi, pigie Yesu makofi. Muongezee Yesu makofi.
Yaani
Utuambie na ile misumari unaisikia?
hiyo msumari sisikii kabisa.
Piga Yesu makofi.